Dozen Selection.
Okay, tuko Leaders muda huu hapa kwa ajili ya kuweza kuaga mwili wa DJ Steve B. Vintage Chizi Kichizi. Na hii Dozen Selection niko na DJ Zero, mmoja ya watu ambao wamefanya kazi muda mrefu najua na DJ Steve B. Brother, ni aje?
Poa, kwema.
Pole na msiba.
Asante sana, pole na wewe.
Asante sana. Ni industry nzima na issue nzima watu wenyewe kama ma DJ. Unaweza kumuelezea vipi Steve kwa dakika kama moja?
Steve ni mtu ambaye kwanza amefanya mengi kwenye mziki wetu wa Bongo Flava.
Okay.
Alafu pili amefanya mengi kwetu sisi ma DJ.
Okay.
Kwa sababu DJs wengi tulikuwa tunamtazama yeye Steve.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya mengi, amefanya mengi. Labda nijizungumzie mimi binafsi.
Okay.
Mimi kwa upande wangu Steve alinipokea redioni Clouds pale.
Okay.
Steve ndo ambaye alinipokea. Mimi nilikuwa club DJ wa club.
Okay.
Kwa hiyo nilipopata shavu la redioni Clouds pale, nilikutana na Steve. Steve akanipokea kama mdogo wake. Yaani alinionyesha ile love ile.
Okay.
Umenielewa bwana? Kwamba bwana hapa redioni tofauti na club. Hii ni radio. Nyimbo unazopiga kule na za huku ni tofauti.
Misingi yake.
Kama yeye muziki yake iko hivi hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya mengi kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Sasa inawezekana pia ni mtu ambaye alikuinspire kuwa DJ.
Of course.
Okay.
Yeah, ni Steve. Ndio maana nimesema sio mimi tu, DJs wengi.
Okay. Okay.
Ameinspire watu wengi sana.
Okay.
Yeah.
Sasa ndo alikuwa DJ wa kwanza wa show ya Entertainment Tanzania bora kabisa SSL. Wewe ulikuwa wa pili?
Baada unajua Clouds wamepita DJs wengi.
Okay.
Hususan XXL alikuwa Steve. Mimi wakati naingia pale alikuwepo Steve na PQ.
Okay.
Ndo niliwakuta pale. Kwa hiyo Mungu naye wakaniachia kijiti mdogo wao.
Okay.
Nimekiendeleza kijiti na mimi nikamkaribisha Diomi, gurudumu linaendelea, chama la wana.
Sawa. Ni kitu gani ambacho kuhusu muziki alikuwa anakipenda sana kwamba hataki ma DJ mfanye kitu hichi kibaya hivyo, ni kitu gani?
Unajua yule anaitwa DJ Stevie B, DJ Skills. Jamaa alikuwa na skills sana. Yaani skills maana kwanza alikuwa hapendi sisi, unajua wakati tulikuwa tunaamini ku scratch ndio DJ. Unajua ukikuna kwachu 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 ndio tunaamini ndio DJ, kumbe no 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 no. Kwa hiyo jamaa alikuwa anaitwa DJ Stevie B, DJ Skills, alikuwa ana skills. Skills maana yake ni kwamba yeye alikuwa scratch. Steve sio mzuri kwenye ku scratch. Alikuwa hapendi kwanza.
Okay.
Yeye ni mixing. Kwa hiyo ina maana yani si nikuelezeeje, yani anakwenda anahesabu zile keys zile, yani anahakikisha huyu anamaliza kuimba, huyu anaimba. Yani hiyo ndio ilikuwa yani ndio point yake. Hata kwangu mimi alikuwa ananiambia oh, na scratch scratch nini scratch, sio DJ.
Okay. Okay.
Yeah man.
Sawa, hapa kuna t-shirt ambazo mmezivaa, naona ni timu nzima ya Clouds, chanzo cha Skills tarehe 2 mwezi wa 9. Hizi mmechukua nini kutoka kwake? Yaani vitu gani?
Hebu isome ilivyoandikwa alafu yeah.
DJ Steve B playlist.
Yes.
Ya kwanza ni chanzo cha Skills tarehe 2 mwezi wa 9 1977. Aha. Ujenzi wa Skills 1978 mpaka 1997. Usambazaji wa Skills 1998 2023. Hitimisho la Skills tarehe 31 mwezi wa 7 2023.
Kwa hiyo ukisoma vizuri nadhani sitaki niichambue sana kwa sababu kuna kamati ndio iliandaa hivi.
Sawa.
Nisiwe msemaji au sio bwana?
Okay.
Kwenye hili hebu naomba niliache kidogo. Sije nikaongea kumbe nikaongea ndivyo sivyo.
Okay. Okay.
Wakati hii ni kamati ndio imeandaa hii t-shirt.
Okay.
Mimi sikuwepo, nimekuja kama mjumbe, kama mshiriki, kama mfiwa, nimepewa t-shirt.
Okay.
Yeah man.
Sawa. Chochote cha mwisho kuambia mashabiki zako pia?
Mashabiki zangu wengi najua mnanijua, DJ Zero kutoka Double XL ya Clouds FM. Sina cha kuambia, endeleeni kusikiliza Double XL Monday to Friday saa 7 kamili mpaka saa 10 jioni. Zigidi. Hai.